Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko amewaagiza wamiliki wa migodi nchini kutekeleza sheria ya kutoa sehemu ya mapato yanayotokana na uzalishaji wa madini kusaidia miradi ya wananchi wanaozunguka migodi katika maeneo yao ili kuwapunguzia umaskini pamoja na kunufaika na madini hayo. Kutoka mkoani Geita, Basil Elias anaripoti.
Akizungumza mara baada ya kutembelea ujenzi wa miradi inayotekelezwa na fedha kutoka migodi ya dhahabu mkoani Geita, Waziri Biteko anasema wananchi wanaozunguka migodi hawapaswi kuwa masikini wa kutupwa kutokana na utajiri wa madini walionayo.
Niwapongeze GGM, niwapongeze halmashauri ya mji wa Geita, na nitoe wito kwa migodi yote nchini iliyo mikubwa, ya kati na midogo, tuanze kuchangia kwenye maendeleo ya watu. Haina maana dhahabu itoke Geita alafu watu wa Geita bado ni maskini. Dhahabu inatoka ya matrilioni, labda hamfahamu, dhahabu iliyouzwa kwenye soko hili thamani yake ni trilioni 21.
Makamu wa Rais wa mgodi wa GGM Simon Shayo anasema mgodi huo umetekeleza miradi mikubwa ya zaidi ya bilioni 5 kwa mkoa wa Geita ili kuhakikisha wananchi wananufaika na madini yao.
Ukiangalia miradi yote unayotembelea kuanzia roundabout, soko la dhahabu utakao kwenda EPZ huko na mradi huu ukijumlisha ni miradi ya kama shilingi bilioni 5.5 ya Tanzania.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel anasema miradi mikubwa iliyojengwa itaondoa kero za wananchi, huku mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita pamoja na wachimbaji na wauzaji wa dhahabu wakieleza umuhimu wa miradi hiyo.
Tunazungumza lugha moja, lakini pia tumeondoa changamoto nyingi sana kwa wananchi. Kwa hiyo soko hili ni majibu ni kwa wananchi hao walioko Geita, watakuja watakaa huku bure.
Hiyo bilioni 1 ambayo tumeitenga kutoka kwenye mfuko wa CSR utaweza kukamilisha zaidi ya asilimia 150 ya tulichokitarajia. Kwa hapa watakuwa na vizimba zaidi ya 200 vya wafanyakazi, wafanyabiashara wadogo wadogo wanaouza nafaka, mboga mboga na mazao mengine.
La kwanza kama usalama na vile vile kuhusu upatikanaji wa madini katika soko letu la Geita. Kwa mwezi madini ya dhahabu yanaletwa sio chini ya kilo 400.
Nikiripoti kutoka soko kuu la dhahabu hapa mkoani Geita, Basil Elias, ITV.